Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Hatua ya nne, uchungu wa kuzaa. Uchungu wa kuzaa. Sasa hii mimba ishakuwa, umeilinda, umeitunza, umekula udongo mwingi, umekula unga, umejitesa, umefanya nini, umeachana marafiki wabaya, yote hayo umefanya. Hatimaye sasa miezi imekaribia, mimba inaonekana, uchungu. Kabla mtoto hajazaliwa kuna uchungu. Kabla maono hayajazaliwa kuna uchungu. Ukibeba mimba ya maono kutoka kwa Mungu lazima upitie hichi kipindi. Na watu wengi huwa wanafikiri kwamba kwa sababu Mungu kawapa maono, kwa hiyo hawatapitia uchungu. Nimekwambia maono ni kama mtoto anavyozaliwa, hatua za mtoto anapozaliwa. Mtoto anapozaliwa, mama ataenda naye miezi 9 ikishakamilika, kuna kipindi maalum cha uchungu wa kuzaa. Ukiusikia ule uchungu, unajua sasa yes. Hebu pochi yangu iko wapi? Kibegi changu kiko wapi? Weka toilet paper mule, weka nini mule, naelekea Mwananyamala kwa sababu mtoto anataka kuzaliwa. Maono kabla hayajazaliwa lazima upitie kipindi cha uchungu wa kuzaa hayo maono. WCC kabla haijazaliwa lazima ipitie hicho kipindi cha uchungu kabla haijazaliwa, na lazima ukivumilie. Usipokivumilia tu azaliwi mtoto, anafia ndani, anafia ndani kule. Kwa hiyo lazima ukubali kuvumilia maumivu ili mtoto azaliwe. Lazima ukubali kuvumilia maumivu. Wakati tumebeba mimba, nilipokuwa mjamzito. Nashangaa nilikuwa mjamzito. Nilipokuwa mjamzito wa WCC, katika kipindi ambacho nimebeba mimba ya WCC, ilipofika mwezi wa 9, wakati wa kujifungua, nilipitia kwenye hichi kipindi cha uchungu. Kilikuwa ni kipindi kizito. Walikuja watu washauri ambao ni wazee wa hekima, wakanishauri. Wazee wangu wa siku nyingi, kaniambia, kijana, hebu sikiliza. Sisi ni wazee wa imani. Haya mambo tunayaelewa. Usiende kichwa kichwa. Usiende kichwa kichwa. Kama utasikiliza huu ushauri ukaufuata, utapona. Usipousikiliza, usije kutulaumu. Yaani ukiangalia unaona wazee kama hawa, maneno kama haya. Niwaambia siku moja mamangu mzazi kanipigia simu usiku. Kwani huduma ni hiyo tu jamani? Kwani maono ni hayo tu jamani? Hebu achana nayo bwana, watakuua hao. Uchungu wa kuzaa. Niko mwezi wa 9. Ila kwa sababu nilikuwa najua somo la maono, sikuwa napata shida. Kwa sababu nikasema sasa mimi naelekea Muhimbili, nyinyi mnataka mnanirudisha Mbagala. Niacheni mimi nenda kujifungua mtoto. Mbagala kuna nini huko? Rudi rudi bwana, rudi rudi. Rudi rudi. Uchungu. Ukiuvumilia uchungu, mwisho wa siku mtoto atazaliwa. Mtoto atazaliwa. Lakini lazima ukubali kuvumilia uchungu. Na kwa bahati mbaya uchungu wenyewe haujalishi nani anauleta. Analeta huo uchungu, unaweza ukaletwa na mtu ambaye ndiyo unayemtegemea kuliko wote. Huyo ndo akatumika kuleta uchungu kwako. Kwa hiyo tunasema ni kipindi cha maumivu makali. Hiki huwa ni kipindi chenye maumivu zaidi kuliko vipindi vyote vilivyopita nyuma. Na mara kabla ya maono kuzaliwa, uchungu unakuwa mkubwa zaidi. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 12. Sauli akamuonea Daudi wivu tangu siku ile. Alipewa maono huyo.
Badala ya kufurahiwa, maandiko yanasema bosi wake Daudi, Sauli, akamwonea wivu tangu siku ile. Akataka kumuua. Ule mstari wa 11, mara Sauli akatupa ule mkuki, maana alisema nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili. Uchungu wa kuzaa. Ukipata maono, wale waliokuwa wanakusapoti, waliokuwa wanakuambia nenda, tuko nyuma yako, ukigeuka hivi hamna mtu. Waliokuwa wanakuambia tutakusaidia, we shall support you, anza, ukigeuka hivi hamna mtu. Kama ni biashara, kwambia bwana, tutaenda wote China, tutakusaidia mtaji, tutakupa nini, acha kazi, acha kazi, tuingie kwenye biashara. Unaacha kazi, unaingia kwenye biashara, wamekuahidi watakupa mtaji, watakuonyesha njia, watakupa ABC. Ukiacha tu, ukigeuka hivi hakuna mtu. Na inawezekana hata mtaji uliwapa wakakusaidia kuagiza mzigo, na hela zenyewe wamekudhulumu. Kumbe kuna maono yanataka kuzaliwa, lakini lazima upitie uchungu na uwe tayari kuvumilia huo uchungu. Kama ni mchungaji, wako baadhi ya wachungaji hapa, kama ni mchungaji, uchungu unaweza ukatoka kwa askofu wako. Huyo askofu ambaye ndio babako wa kiroho, aliyetakiwa akutie moyo, aliyetakiwa akukumbatie, akumbatie maono yako. Asa wewe unasemaje? Umeanzisha nini vimaono maono? Vilete hapa. Na vikanyaga. Tuone kama vitainuka tena hivi. Jifanya vimaono maono. Wewe unajua maono wewe, usituone sisi tumefika hapa. Kanyaga. Unalala flat. Na huyo ndio mtu alitakiwa akutie moyo. Sasa inuka pale ulipokanyagwa. Usilale flat pale. Akitoa tu mguu wake hivi, chechemea chechemea. Chechemea chechemea mpaka pembeni pale. Inuka. Inuka. Yeye akiangalia anasema huyu kashakufa huyu. Anaondoka. Mara anashangaa kesho anasikia huko Kunduchi. Ha, yule si alikuwa amekufa pale, bwana kaanzisha Kunduchi kule tayari ana watu. Lazima umpige changa la macho shetani. Usikubali kufa kirahisi rahisi. Maono yanahitaji uvumilivu, yanahitaji ukomavu. Kubali kubeba maumivu, mtoto azaliwe. Tunasema kwenye vitabu pale namba 2, uchungu mwingi hufungua njia ya mtoto kuzaliwa. Kama ilivyo kwa uzazi wa mtoto, uchungu huwa karibu karibu zaidi na mkubwa. Hii ni dalili kwamba kuzaliwa kuko karibu sana. Ukiona unapitia machungu makali makali, ujue maono yako yapo jirani sana na kuzaliwa. Ukiona kwenye kikaango kila kitu unaona moto ni mkali. Mama mjamzito anajua hiyo. Akisikia ule uchungu wa mama huo wanaapa, hii ya mwisho, hii ya mwisho, mimi sitaki cha mtoto mimi tena, sitaki cha mimba tena mimi. Ujue mtoto yuko jirani kuzaliwa. Kiingia leba kule wakati ambako wamama ndio dakika zao za mwisho, hautaelewa kama wewe ni mama mchungaji, ni mama askofu, ni mheshimiwa mbunge, hamnaga cha mbunge wala waziri. Ikifika kwenye uchungu wa kuzaa, wote wanakuwa kama vichaa, kwa sababu kuna mtoto anataka kuzaliwa. Hapa kuna watu wanapitia hicho kipindi cha uchungu, uchungu mwingi unaopitia, maisha magumu, unakosa hadi mia, unakosa hata chai ya asubuhi ni shida, ugali wa kula ni muujiza kwako, kununua nguo mpya unamaliza miaka ukumbuki mara ya mwisho nguo mpya ulinunua lini. Kipindi kigumu, kila unayemkopa hana, kila unayemkopa haoni umuhimu wa kukopa. Mwingine anasa, unaona kabisa anasa, kwamba mimi sikupi, mimi sikupi. Umepitia hicho kipindi, uko kwenye kipindi cha tatu, cha nne.
Uchungu wa kuzaa. Shikilia hapo sasa. Hapo sio kwa kuachia. Hapo ni kwa kushikilia. Kwa sababu dakika chache zijazo mtoto atazaliwa. Na mtoto akizaliwa anabadilisha mazingira yote, anabadilisha situation yote. Hata waliokuwa wanasema vibaya, sasa hivi mtoto akizaliwa kila mtu anakuja karibu. Jamani, mtoto gani? Kazaliwa mtoto gani jamani? Hata wale waliokuwa wanapiga mawe wanasema, hey, katoto kazuri, hongera bwana. Kipindi cha tano, namalizia hapo. Kipindi cha tano, kuzaliwa kwa maono. Maono yanazaliwa sasa. Mwishowe maono yanazaliwa, yote yaliyokuwa yanatokea ndani ya mtu hatimaye yanadhihirika kwa wazi nje. Matunda ya uvumilivu yanaanza kuonekana. Kila mtu anaanza kuona matunda ya maombi uliyokuwa unayafanya, mipango uliyokuwa unafanya, kazi ulizokuwa unafanya kwa muda mrefu, matunda yake yanaanza kuonekana. Wakati huu sasa, hata watu ambao walikuwa hawakuelewi, hawaelewi ulichokuwa unamaanisha, walikuwa hawaelewi unachotaka kufanya, macho yao sasa yanaanza kufunguliwa, na sasa wanaanza kuona kile ulichokuwa ukikihangaikia. Waliokukimbia sasa wanarudi. Waliosema huyu kaishiwa, watarudi. Wataanza kuona ala, wow, kumbe ndio ulikuwa unamaanisha hivi. Aha, I see. Leo mpambanaji. Sema kweli leo mpambanaji, wanaanza kusifia. Lakini ndio hao hao walikuwa wanakupiga mawe. Sasa kanuni inasema usikasirike. Usiwakasirikie. Waliokuwa wanakupiga mawe, waliokuwa wanakuonea, waliokuwa wanakuonea kijicho, waite karibu. Ikifika wakati wa kuzaliwa kwa maono, waambie jamani, njoni, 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 njoni. Huu sio wakati wa uchungu tena, huu ni wakati wa kusherehekea mtoto. Mtoto amezaliwa jamani, njoni. Njoni tusherekee. Hata wale waliokuwa maadui jamani, njoni, mtoto ameshazaliwa. Katoto kazuri sasa kila mtu anataka akakumbatie, kila mtu anataka akakumbatie, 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 akakumbatie. Maono yamezaliwa. Wakati nilipokuwa mjamzito wa mimba ya WCC, mmoja ya watu wakubwa sana waliopiga vita sana maono ya WCC ni watumishi. Watumishi wa Mungu. Hao wengi. Piga piga mawe, piga mawe, piga mawe, piga mawe. Wewe afiki popote, hamna lolote, hamna lolote. Baada ya mtoto kuzaliwa, sasa hivi nilikuwa naandikisha watumishi ambao tutaanza kufanya nao kazi ndani ya kanisa la WCC. Wachungaji 164. 164 mpaka sasa hivi. Alafu wengine hawajajiandikisha ile wanasema, aisee, nachungulia chungulia kwenye dini huko, lakini niwekee kiti changu kabisa. Mtoto kashazaliwa. Sio kipindi kile cha uchungu tena. Ni kipindi sasa cha kusherekea mtoto. Hatua tano za kuzaliwa kwa maono. Nani ana swali?
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Rebeka Makwaya, natokea Gongo la Mboto Majohe.
Matokeo.
Nimeokoka na mpenda Yesu. Nilikuwa na maono na nilipata mimba. Kipindi cha uchungu kweli kabisa sikuweza kuvumilia. Uchungu ulikuwa mkali na nikakimbia, maana walikuwa wanapiga vita ni wachungaji. Kweli ilibidi niwakimbie. Sasa yani sioni chochote. Nikasikia tu unaita kwa kufundisha ndo nikaja. Kwa hiyo hapo naomba unisaidie.
Swali lako.
Yani swali nauliza kwamba yani naona kama yale maono yamekufa. Naona kama hakuna uwezekano tena yani. Kwa naomba unisaidie hapo.
Mimba ikitoka sio mwisho wa uzazi.
Si ndio? Mimba ukipata miscarriage haimaanishi kwamba sasa ndio utazaa tena. Hii inatoka inaingia nyingine. Mtoto anazaliwa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mama, achana na ile miscarriage. Sasa Mungu atakupa mimba nyingine na maono mengine, na sasa umekuja darasani, mimba hiyo itakomaa na mtoto wa maono hayo atazaliwa. Swali la pili.
Naitwa Francis Edgar, natokea Kigamboni. Ni mshiriki wa WCC. Tangia ilipokuwa imeanza siku yake ya pili, siku ya ufunguzi nilishindwa kufika, lakini siku ya pili nilikuwa hapa na notebook yangu hii hapa kwa ajili ya kufuatilia. Swali langu iko hivi: pamoja na mafundisho yote ambayo umetupeleka hatua kwa hatua mpaka ile hatua ya mwisho, je, utatofautishaje kama haya ni maono ya Mungu au ni maono ya shetani? Kwa sababu naye ni mwigizaji, anaweza kaigiza vile vile ile hatua ya mwisho akakuonyesha kwa namna ambavyo ukafurahia kwamba kumbe haya ndo ambavyo inatakiwa iwe. Swali langu liko hapo, utatofautishaje?
Kutofautisha shetani na Mungu kunahitaji ukomavu wa wewe wa kiroho. Ukiona mtu anashindwa kutofautisha huyu ni Mungu, huyu ni shetani, maana ni kwamba hajakomaa kiroho. Kwa hiyo hata ukibeba hayo maono yatakuua. Maono yenyewe yatakumaliza. Ni sawa na mtoto binti ana viungo vyote vya uzazi, si kweli? Binti wa miaka 9, yani system ya mwanamke yote anayo. Binti wa miaka 12, system ya mwanamke anayo, lakini hayuko tayari kubeba mimba. Na ndio maana watoto, ikitokea mtoto amebeba mimba, anaweza hata akafa wakati wa kujifungua, kwa sababu mtoto hatakiwi kubeba mimba. Sasa ukiona una maono na hata sauti ya Mungu huijui, maanake inabidi urudi kwanza kuijua sauti ya Mungu. Ndio maana Samueli alipokuwa amepewa maono, lakini alikuwa bado hajakomaa kuijua sauti ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anakuja anamuita Samueli, Samueli, anakimbia kwa baba, babu, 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 unasemaje? Anakimbia kwa Eli. Mzee anasema mimi sijakuita. Mimi sijakuita. Ah, babu nimesikia kabisa umeniita babu, yani usinizingue babu. Sijakuita mimi kweli, mimi kwa nimelala. Wewe nenda kalale. Anarudi analala. Na akilala Mungu anarudia tena. Samueli, Samueli. Hey, babu, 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 babu. Hey, sasa hivi na usinidanganye, sasa hivi umeniita kweli. Ambia sijakuita. Ah, sababu hapo tunasumbuana. Unajua kwa nini Mungu alikuwa anamwambia, akumwambia, sio babu ni mimi. Sio babu ni mimi. Hatua kwa hatua akomae mpaka ajue nani anayemuita. Alafu akamuita tena, akaenda kwa babu akamwambia, sasa mara ya tatu babu akasema, huyu mchanga. Unaona huyu sasa kagundua, babu kagundua kwamba anayemuita ni Mungu, ila kwa sababu ya uchanga ajui. Ndo akampa training, akamwambia sasa sikiliza, ukisikia tena unaitwa usije huku, jibu kule kule, usikimbilie huku. Akikuita tena sema hivi, nena Bwana, mtumishi wako anasikia. Akarudi kulala. Sauti ikaita, Samueli, Samueli. Safari hii hakuita babu, akasema nena Bwana, mtumishi wako anasikia. Alafu Mungu akaanza kuongea. Mungu angeweza kumshika mara ya kwanza tu, Samueli, Samueli. Hey, babu, unaenda wapi? Ni mimi hapa, ngoja nikwambie. Mungu afanye hivi. Ili maono yako yakomae, yafanye kazi, cha kwanza lazima wewe mwenyewe ukomae kiroho. Kiroho chako kwanza kikomae. Ukipata ukomavu ndio utaweza kuijua sauti ya Mungu. Na siku ile ya kwanza tarehe 29 nilifundisha jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu ukiwa katika maombi. Na nikazungumzia vitu vingi kuhusu kuisikia sauti ya Mungu, kutofautisha Kujua huyu ni Mungu, huyu ni shetani, haya ni mawazo yangu. Nilifundisha yote hayo. Wewe tu ulimisi, lakini nifundishe. Sasa ukishapata ukomavu, hautapata shida kujua shetani anaongea, Mungu anaongea, mawazo yangu yanaongea. Hatua, hatua, hatua moja zaidi. Mwokozi nipe hatua
Moja zaidi.
maono, maono,
Maono,
maono, maono
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.